Salama kabisa.
Usalama unatoka wapi baada ya matokeo?
Salama unatosha kwa sababu tumekubali kufungwa, lakini ndio kawaida ya mchezo.
Matokeo haya kuelekea kwenye mbio za ubingwa mmeyapokeaje kama wanasimba?
Wanasimba tumepokea vizuri sana, bado mchezo unaendelea. Yanga hawezi kutamba kwamba watachukua kombe, bado bado bado.
Lakini bado hawajatamba kwamba watachukua. Wewe mbona kimbilia kwa Yanga?
Wao kawaida yao wanajisema kwamba sisi tumefungwa leo, wanahesabu pointi zao 43, lakini sisi bado tunahesabu, tuna michezo kama miwili bado hatujaimalizia. Leo tumecheza michezo 16, wao wana michezo 18.
Lakini tukirudi kwenye mchezo wa leo, unaona Tanzania Prison walikuwa imara sehemu gani zaidi mpaka wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao mawili?
Prison walikuwa imara sehemu karibuni sehemu zote. Sisi kikosi chetu mkocha alichokipanga vizuri, lakini baadaye matatizo yamekuja kutokea kwa kipa. Goli la kwanza lilikuwa ni la kipa, sio la wachezaji.
Tunaweza tukasema kwamba matokeo haya yamechangiwa na mchezo uliopita kwamba wachezaji wamechoka sana.
Hapana, wachezaji hakuchoka, ni bahati yao tu, wamecheza ambavyo si kawaida yao.
Ni wapi unaona palikuwa na mapungufu kwenye kikosi cha Simba?
Mapungufu zaidi yalikuwa kwa kipa.
Lakini Aishi Manula ni mmoja kati ya magolikipa wazuri sana. Sasa kwa leo unamhitaji kwamba alikuwa na mapungufu?
Aishi Manula alikuwa ni kipa siku za nyuma, lakini sasa hivi naye ameanza kuzeeka, ameanza kuchoka choka.
Kwa hiyo kwa mechi ijayo ambapo mtakuwa ugenini dhidi ya Coastal Union, unashauri nini kifanyike zaidi ili kuweza kupata matokeo?
Apange yule Mwarabu. Kama kumpanga yule Mwarabu, apange yule kijana yule mwingine. Namba 3 yule.
Ali Salum.
Ali Salim.
Mmemisi.
Tumemisi tena kwa muda mrefu. Hatumuoni kabisa hata benchi kwa kwani hampangi. Na yule ni kipa mzuri sana, ametoka hata kwenye makundi siku za nyuma, ametoka kwenye mikwaju ya penalti. Sasa nashangaa kwa nini hampangi.
Lakini ukiangalia mwendelezo wa Simba anapotoka kwenye mechi za kimataifa akija kwenye mechi za ndani kwenye ligi kuu amekuwa hafanyi vizuri. Shida huwa ni ipo wapi zaidi?
Pale huwa anafanya vizuri, sema tu basi tu ni bahati ya timu hiyo wanaocheza siku hiyo.
Nini kifanyike sasa ili Aishi Manula, kwa sababu ni golikipa ambaye ni mzawa, nini kifanyike zaidi ili awe ni golikipa ambaye ataendelea kuwa imara zaidi, aaminike kwenye timu ya taifa na kwenye klabu yake ya Simba?
Wazawa tunaye Salimu yule Salimu yule ni mzawa vile vile, naye anachezeshwa, sio mkalie Manula tu peke yake.
Kiwango cha Kibu Dennis unakionaje kwenye gemu ya leo?
Kibu Dennis leo kidogo mpira kama umemchenga. Sio Kibu Dennis wa zamani.
Kwenye mchezo wa leo nani amekukosha zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Ngoma.
Kwa sababu ya goli alilolifunga?
Hata kukaba na kaba Ngoma. Na Jobe. Yule mwingine yule mwingine hapana.
Fred Michael.
Yule tumepigwa bomu.
Lile ni bomu.
Kama tumeliwa hela. Simba tumeliwa hela sana sana. Kama ni usajili wa aina ile, bora waache usajili.
Wale washambuliaji ambao tunao wapya kwenye kikosi cha Simba walikuja kama mbadala wa Moses Phiri na Jean Baleke. Unaona wamekaa kwenye nafasi zao kweli?
Bora wangemtoa mmoja ukabaki mmoja. Angebaki Moses Phiri afadhali, au kamwacha Baleke sawa kuliko kumleta yule mwingine yule.
Kwa hiyo wewe unaona kuna haja ya kufanya usajili mwingine wa kutafuta mshambuliaji?
Tena sana sana wafanye vizuri tu. Hata wakileta wawili ni safi.